Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ray, unasemaje kuhusiana na hili sakata?
Naam. Well, kwanza
Kama ni kweli.
watu wanatakiwa waelewe kwamba mkataba hauhusishi pande moja, unahusisha pande mbili za shilingi, of which kwenye huu upande kuna club ya Young Africans, lakini pia kuna club ya Azam Football. Walifanya makubaliano, of course ni asili ambayo waliyafanya yao kuhusiana na mauziano ya mchezaji Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto, one of the best players kwenye ligi ambayo tunao mpaka sasa, na yapo ambayo yanazungumzwa kwamba kwenye hiyo kandarasi ambayo ilifanyika kati ya Azam na Young Africans, kuna vipengele ambavyo Young Africans iliweza kuviinsert ama kuviweka ndani ya mkataba huo wa Feisal kutoka Young Africans kwenda club ya Azam, na vipengele hivyo vinatajwa ni kwamba kama club ya Azam itafikiria tu kumuuza Feisal Salum Abdallah, mtu wa kwanza anayetakiwa kuwa consulted ama kuulizwa kama anamhitaji au ana matumizi naye ni club ya Young Africans. Hivyo ni moja kati ya vipengele ambavyo vinasemekana vipo kwenye mkataba huo, lakini pia kama hatokuwa na nia ya kumchukua Feisal Salum kwa wakati huu, kwa klabu yoyote ambayo itamhitaji Feisal Salum Abdallah ambayo ipo hapa nchini Tanzania, Young Africans itajiweza kujishindia kitita cha shilingi bilioni 1 kama atauzwa ndani ya ligi kuu ya Tanzania.
Okay.
Umenifahamu? Hivyo ndio vipengele viwili ambavyo inasemekana vipo kwenye mkataba ambao ni wa Feisal Salum kutoka Yanga kwenda klabu ya Azam, of which dunia sasa tunaishi katika dunia hiyo.
Anaotumikia Feisal kwenda Azam.
Tumeona dirisha la usajili Ulaya limetoka kufungwa last Friday, na almost kwenye kila mkataba wa vilabu vikubwa kulikuwa kuna sell on clause. Nini maana ya sell on clause? Maana ya sell on clause ni kwamba sisi tumeuzia nyie mchezaji, lakini kama na nyie atakuja ataperform vizuri mkapata wasaa wa kumuuza ama kuna klabu nyingine itamhitaji, sisi kuna fungu letu tutalipata hapo. Ndo hapa sasa inakuja kwenye asilimia ngapi ya pesa mtakaozipata. Wengine wataweka 5%, 10%, 25% kutokana na nyie mlivyokubaliana. Na Young Africans inasemekana kuna sell on clause ya bilioni 1 kwa Feisal Salum Abdallah.
Ambao wamekubaliana.
Kwa hiyo nafikiri hivi vitu kimkataba vipo na tumeona vikifanya kazi kwenye timu mbalimbali barani Ulaya, na nafikiri it's about time na sisi kwetu vianze kufanya kazi, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana potential ya kuonesha zaidi ya kile ambacho wanakionesha sasa hivi, of which club kama club inabidi secure deal la kwamba okay, huyu kama ataperform kwa kiasi fulani, sisi bado tutakuja kupata kiasi fulani. Yani uishi kupata tu ile pesa ambayo unalipwa na hiyo klabu ambayo inamhitaji, lakini bado unakuwa una detect pesa, yani una detect pale destination yake pia wewe uingiziwe pesa kiasi fulani. Kwa hiyo nafikiri kama kweli hivyo vipengele vipo, Young Africans walifanya kazi nzuri sana, walistudy kesi wakagundua kwamba okay, Feisal Salum Abdallah level zake sio kuishia hapa, zitaendelea kwenda juu na kadri anavyoperform vizuri. Ndio maana unaweza ukamsikia hata Ali Shaban Kamwe anasifia kile anachokionyesha Fei. Inawezekana kwamba anasifia kwa sababu anajua hapa kuna biashara yetu sisi
Sababu anajua kuna biashara.
Ipo.
ipo, endelea kuperform vizuri ili sisi tuje kupata pesa kutokana na wewe.
Health pia.
Lakini angekuwa ana perform ovyo obvious, ingekuwa ni hasara kwa club. Kwa hiyo nafikiri kama kipo moja kati ya vipengele bora sana ambavyo tumeviona vikifanya kazi kwa uzuri kabisa kwenye vilabu vingine huko nchini Ulaya, huko Ulaya.